Okay, naam, ikiwa ni siku ya Ijumaa kalimu kabisa, tarehe 24 mwezi ni wa sita mwaka ni 2022. Basi napenda kuweza kukukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Kama ilivyo kawaida, mezani naanza kukufungulia kurasa na ili gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi katika habari kuu kwenye kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba Mwigulu asema kukabili kibarua bajeti ikipigwa kula leo. Okay, huyo ni Mwigulu kukabili kibarua, hivyo bajeti kupigwa leo hii. Okay, naam, hapa nasema kwamba Dr. Tulia abebeshwa msalaba ni kuhusu ubunge wa Mdee na wenzake 18 baada ya kukwama kutetea mahakamani. Wanasheria wamshangaa, wabunge wenyewe bungeni wauliza maswali. Okay, hiyo ni Dr. Tulia abebeshwa kibarua. Okay, hapa nasema kwamba Mobeo aeleza kipindi kigumu alichokutana nacho kazini. Huyo ni amri jeshi mkuu wa Tanzania Mobeo aeleza kipindi kigumu alichokutana nacho kazini. Taarifa hiyo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa nasema kwamba uamuzi wa CCM kuhusu katiba wavutia wasomi. Huo ni uamuzi wa CCM kuhusu katiba mpya wavutia wasomi. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Hapa mezani na gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, nalo katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba Simba yapata waya wawa mpya, usajili wa noga, kocha bado saa tu. Okay, naam. Hapa nasema kwamba ligi kuu bara kesho Jumamosi ni Biashara United versus KMC, ambao huo mchezo utachezwa saa 10 kamili jioni katika viwanja vya Karume kule Mara. Okay, naam. Yanga inakuwaje? Yanga yapewa vigogo 8, Nabi apiga hesabu atambia usajili mpya. Okay, naam. Hiyo ni Dar es Salaam Yanga African. Okay, naam. Mezani na kutoka gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutupasha kwamba spika aweka sawa kauli zinazopishana za waziri na mbunge. Okay, hapa nasema kwamba kauli ya CCM katiba mpya yashtua. Hii ni kauli ya CCM katiba mpya yashtua. Okay, katika habari picha utamuona ni Freeman Mbowe amedumu na hoja wakati wote. Huyu ni Jaji Warioba aliyoweza kuongoza mchakato. Pia huyu ni Duni Haji ACT abariki hoja adai hatua zaidi. Okay, hiyo ni kauli ya CCM katiba mpya yashtua. Okay, naam. Hapa sema kwamba Mabeyo ataja mitihani jeshini, kimo kifo cha Rais Magufuli, pia endelea kupata taarifa katika ukurasa wa pili kuhusu Mabeyo ataja mitihani jeshini. Okay, naam. Nipashe tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa linaanza kwa kutujuza kwamba jeuri yaendelea kutawala Dar es Salaam Yanga African, huku taa ya kijani ikimwakia winga Chiko ushindi. Okay, hiyo ni jeuri yaendelea kutawala Dar es Salaam Yanga African. Simba nayo Sports Club hadi kieleweke kule Ghana, huku ni vigogo wa Simba wakitajwa wako Ghana kukamilisha mchakato wa usajili wa mshambuliaji huyo Augustine Okrah. Ofisa mtendaji mkuu wa wekundu wa Msimbazi au Barbara Gomez amefunguka kwa Bernard Morrison huku katika mipango yao kuelekea msimu ujao. Hivyo Morrison yuko nchini kwao Ghana kwa mapumziko maalum na mkataba wake na Simba utamalizika ifikapo Agasti 14 mwaka huu. Okay, naam. Mezani na kutoka gazeti lako la Wamachinga katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba mwelekeo mpya katiba mpya Tanzania. Hivyo halmashauri kuu ya CCM yaridhia suala la katiba mpya.
Liangaliwe kwa maslahi mapana ya taifa. Nao ACT Wazalendo wapendekeza mchakato wa katiba mpya uanze ifikapo mwezi Oktoba. Okay, naam. Hapa sema kwamba Majaliwa amesema kwamba isikilizeni serikali yenu Rais Samia, huyo ni waziri mkuu, awasi wana Ngorongoro wasikubali kupotoshwa na kuchonganishwa na serikali yao. Hivyo awahakikishia wanaohama kwa hiari kwenda Msomera hawatajutia maamuzi hayo, kwani hakuna shughuli zao zitakazosimama, wataendelea na ufugaji katika mazingira bora zaidi. Okay, naam. Wamachinga tukizo nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inajuza kwamba Simba Sports Club ya irarua Mtibwa 2-0, wawaaga rasmi wana Msimbazi. Hapa sema Yanga nao wafunguka bei ya kumuuza Feitoto. Okay, naam. Sale Manzoki awazimia simu Simba kisa mabosi wa Yanga. Huku nako madaktari wapandishwa kizimbani kujibu shutuma kifo cha Maradona. Okay, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiyo gazeti ambalo linalo hapa mezani. Nalo katika kurasa zake za mbele hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Dr. Mwinyi auza fursa za biashara uwekezaji kwa EU. Okay, naam. Naye Mabeo ataja tatizo la ugaidi miaka yake 40 JWTZ. Naam, hapa anasema kwamba Majaliwa ahidi neema wanaohamia Msomera. Hapo katika habari picha tunaona huyu ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiwaaga wananchi takribani 117 kutoka kaya 27 waliohama kwa hiari yao kutoka katika hifadhi ya Ngorongoro kwenda kijiji cha Msomera wilayani Handeni. Hafla ya kuaga ilifanyika jana kwenye ofisi za mamlaka ya hifadhi hiyo wilayani Karatu. Kushoto ni mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella katika habari picha. Okay, naam. Hapa anasema kwamba spika ataka maelezo ununuzi magari ya serikali, huku nako Samia atoa pole, ataka hatua stahiki ajali ya treni. Okay, naam, ni Rais wa Jamhuri wa Tanzania Samia atoa pole, ataka hatua stahiki kuhusu ajali ya treni. Taarifa hiyo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Habari Leo likizo nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Zuchu asema wenye vipaji wako nje ya fani. Okay, hapa anasema kwamba Nabi tutaonesha ubora wetu. Okay, huyo ni Nabi asema tutaonyesha ubora wetu. Huku nako serikali yaahidi kusaidia cricket. Hiyo ni serikali yaahidi kusaidia mchezo wa cricket. Huku nako anasema kwamba Watanzania kupata uzoefu kombe la dunia. Okay, naam, Jamvi la Habari ndio gazeti ambalo hapa mezani nalo katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba Msomera kumenoga. Kundi lingine la watu 127 laanza safari kutoka Ngorongoro kwenda Msomera kwa hiari. Waziri Mkuu awahakikishia kuendelea na shughuli zao za ufugaji na kilimo katika mazingira bora zaidi, hivyo wafanya idadi ya waliohama kwa hiari hadi sasa kufikia 233 na mifugo 899. Hivyo waishukuru serikali kwa kuwapatia eneo zuri wanaloweza kufanya shughuli nyingi zaidi za kiuchumi. Okay, naam. Hapa nasema kwamba uwekaji alama poli tengefu Loliondo wakamilika, vigingi 424 vyawekwa kama alama, barabara ya kilomita 108 ya chongwa mpakani, kigingi namba 1 maalum kumbukumbu askari aliyepoteza maisha. Okay, taarifa kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako hili la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Tanzania Qatar kushirikiana fainali za kombe la dunia. Okay, naam, inapendeza. Hapa kama Babla asema Morrison hakuwa kwenye mipango yetu. Okay, huyo ni Babla huyo. Kwa mara ya kwanza uongozi wa Simba Sports Club umeweka wazi maana iliyokubaliana na kiungo mshambuliaji kutoka nchini Ghana Bernard Morrison ambaye kwa sasa yupo nchini kwao kwa mapumziko. Okay, na Uhuru Vijijini ndio gazeti ambalo nalo mezani katika kurasa zake za mbele hapa linaanza kwa kutujuza kwamba CCM yaungwa mkono kuhusu katiba mpya, wasisitiza uamuzi huo umezingatia maslahi ya taifa, hivyo Rais Samia atajwa kuwa kiongozi mwenye uthubutu. Okay, na hapa sema SMZ yamaliza utata ukodishwaji visiwa, huku nako serikali yawahakikishia neema wanohama kwa hiari kule Ngorongoro. Taarifa kiundani zaidi tutaipata katika kurasa wa 3. Tugeuza nyuma gazeti la Uhuru upande wa michezo inatujuza kwamba msimamo timu ya imefikisha jumla ya pointi 70 katika michuano ya ligi kuu Tanzania bara hadi sasa, hivyo Nabi awapa 5 mastaa wake. Okay, hiyo ni Dar es Salaam Yanga African. Gulamali naye aomba pumziko la kodi, punguzo la kodi. Huyu ni mbunge wa Manonga kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Seif Gulamali ameweza kuomba serikali kujaribu kupunguza kodi katika udhamini wa klabu za michezo. Okay, naam. Hapa nasema kwamba Raia Mwema, tugeuza nyuma, muungwana ni kitendo, ndio gazeti ambalo ninalo hapa mezani. Hili ni Raia Mwema, muungwana ni kitendo, nalo katika kurasa zake za mbele linatujuza kwamba katiba mpya mzigo mzito, rais wa Zanzibar anyang'anywa mamlaka ya kugawa nchi yake kwenye mipaka ya ndani, hivyo masharti kuhusu kipindi cha mpito ya sheheni utata. Okay, hapa nasema kwamba Mdee na wenzake kichwa ngumu. Okay, hivyo waendelea kuhudhuria vikao vya bunge, wapewa nafasi kuuliza maswali. Okay, na hata kama uhuni wa kutisha NCCR Mageuzi, waasi wa Mbatia wadaiwa kutaka kuweka jengo rehani kwa milioni 500. Hapa sema ni uhuni wa kutisha NCCR Mageuzi. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 4, ambapo waasi wa Mbatia wadaiwa kutaka kuweka jengo rehani kwa milioni 500. Okay, Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Yanga kufanya kufuru sherehe za ubingwa. Hiyo ni aina katika habari picha, hiyo ni aina ya basi ambalo Yanga inakusudia kulileta nchini kutembeza kombe kusherekea ubingwa wa ligi kuu. Okay, hapa sema kwamba bodi ya michezo ya kubahatisha kuendelea kusimamia michezo. Hapa katika habari picha tunaona ni Sadio Mane ndani ya Bayern Munich. Okay, ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti tunakuta siku ya leo, siku ya Ijumaa karimu kabisa, ikiwa tarehe 24 mwezi ni wa 6 mwaka ni 2022. Basi napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kukusomea vile vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.